Kuli darajati mimma amilu. Allah anasema kila cheo ni kwa kazi uliyoifanya. Huwezi kuwa unafanya mambo yako kwa kuchanganya ovyo ovyo, kisha ukadhani wewe utakwenda kupata nafasi ambayo wengine wamepata. Haiwezekani. Haya maisha ya dunia yenyewe haya, unamkuta mtu anajipinda. Wewe imagine mtu ambaye mathalan anazama kwenye shimo kwenda kutafuta dhahabu mita ngapi huko chini, anayakini nikifanikiwa huko nitatoka na kitu. Mtazame anayevua, mtazame anayelima, mtazame dereva, jinsi maisha yake yanapita katika maeneo ya hatari, anajivunia atapata. Alafu katika dini iwe ni kuamka asubuhi tu unasema mimi ni Muislamu na sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi Mtume atatuombea kwa sababu hatukuwahi kumuona, lakini tunamwamini. Kuna baadhi ya maneno kama hayo huwa ni maneno ya kupeana matumaini ya uongo. La imani bila amali, hakuna imani bila matendo. Sasa matendo yako lazima yakuziwie kunako machafu, ndipo hii imani ifike pahala ulaika humul muflihun, hao wamefaulu. Sasa kufaulu mpaka uepushwe na moto, lazima we mwenyewe uwe na maamuzi na uwe na utayari. Lakini ukasema mimi nilikwishazoea, baada ya Ramadhani huwa demu wangu anarudi, tunaendelea tu. Halafu mbele za watu unasema shekhe, mimi ni Muislamu. Mpaka ukubali kusema na nafsi yako kuwa imetosha, mpaka ukubali ulaumiwe na rafiki zako kuwa unauona mjinga huyu, demu anamfuata kabisa, anamkimbia, nimemletea dili la pesa kabisa, akipiga hizi tunatoka, asema siwezi kudhulumu mimi, siwezi kuiba. Mjinga gani? Kubali kuitwa hivyo. Maana tuna jamii ya watu ambao wengine ni watu wabaya sana. Mtu anaweza katengeneza mpango wa pesa anakuletea wewe, piga hizi, tunatokamo moja kwa moja. Naambia hapana, hakuna kutoka na hakuna kinachoweza kutusaidia zaidi ya uchamungu, kwa sababu hapa ni pahala pa kupita. Ukiwa tajiri utapita, ukiwa maskini utapita, lakini tatizo sio kupita, ndugu yangu, unapitaje? Lazima ujionee huruma wewe kabla hujaondoa na yoyote. Mwenyezi Mungu amekupa akili zinafanya kazi vizuri. Pata muda wa kuwa unajiuliza, pata muda wa kuvuta hisia. Leo mimi sintokuweko, nyumba yangu itakuwaje? Leo hata mtu kununua sanda tu kuweka ndani, kila mtu anashia, unataka kujichuria bure, ununua sanda ya nini? Unataka kuleta uchuro, unaweka sanda ndani. Lakini hilo limekuwa ni uchuro. Ndio mtu mwingine hata kwenda makaburini ni shida, hawezi kwenda. Yeye akienda makaburini akaa pembeni kwenye mihembe anapiga story. Sawa shekhe, mimi nikisemaga kaburi bana huwa naona uoga sana. Ukiona sio utaingizwa. Sasa hakuna haja sisi kuogopa. Tukae kwenye imani, tuendelee kufanya Mungu anayataka. Bishara ya Mwenyezi Mungu inakuja.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.